Nataka vyangu. Kama vipi tuenzetu geto. Mimi na mko wangu bwana. Eh?
Wewe unataka vyako.
Nipe vyangu bwana. Ah.
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, NAFSI MPYA.
Wasikie Big Blaza, unajua mimi sielewi mpaka dakika ujue. Oh, mimi mazingira yangu sijui ipo vipi. Sijui no kichwa changu shaendelea mpaka dakika. Yani sijui nimekanyaga mdudu hata sielewi yani.
Mbona mimi ndio sikuelewi? Unajua tangu kule unanizungusha tu. Ina maana utakwenda kwa juu au nini?
Hapana, unajua mazingira mimi yananichanganya sana Blaza, amefanana ninavyokuambia yani. Kwa hiyo sielewi yani mpaka dakika hii yani kwamba mazingira yenyewe ni wapi yani kakaangu.
Kwa hiyo kama nifanyaje?
Sasa kufanya hivi, mimi nimekwambia mazingira sielewi vipi kwani kaka mbona unielewi? Kwa nini unanifanyia sasa kwa mfano?
Oh,
Oh, Big Blaza. Oh. Kwani Big Blaza vipi mambo gani?
Laika, Samaila amekuwa kikwazo kwetu. Ujio wangu kwako nimekuletea wazo. Mimi ndio kipombogo nisiyeshindwa na kitu, lakini kwa Samaila naona imekuwa tofauti kidogo. Samaila amekuwa mtoto anatuumiza kichwa muda wote. Mimi kanikosesha kabisa amani, sina raha, sina amani ndani ya nafsi yangu. Alafu natambua fika wewe yule mtoto wa dada yako, si ndio?
Ndio.
Wazo nilolileta mimi kwako, tumkamate Samaila, twende tukamweke mafichoni.
Sawa sawa.
Tumkamate hivi kabisa live hivi, tumkamate twende tukamfiche yule mtoto popote tunapojua sisi. Huko tuna uwezo wa kumfanyia kitu chochote, kwa sababu kile ni kitoto kidogo tu. Yaani sisi sasa hivi tumekuwa kama mkufu, hausimiki hausimami, tupo tupo tu. Hili ni jambo ambalo haliwezekani katika maisha yangu mimi, siwezi kushindwa. Mimi ndio kipombogo.
Mkuu, limeisha hili. Mimi nitaongea na dada, nitamuomba Samaila niende naye safari, alafu tutajua tunafanyaje.
Sasa hiyo inawezekanaje? Kwa sababu ukienda kumuomba, si ina maana fika moja kwa moja watakugundua ya kuwa wewe ndio umempeleka mafichoni.
Hapana.
Sawa, mimi najua katika kuangalia angalia kwangu, najua kabisa tunamuweza na tunaweza kufanya hilo tukio.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena Samaila mwanangu?
Mama, amini usiamini, mama mdogo ni mchawi.
Mchawi? Wewe umejuaje kama ni mchawi?
Hawa ni watoto wadogo sana kwangu. Mama mdogo, sijapenda kabisa kujiunga na hiki chama.
Chama?
Chama gani?
Cha uchawi.
Afu wewe umeanza kunivunjia heshima. Hebu twende.
Tena yeye na mkuu wake Kipombogo wamepanga mpango dhidi yangu.
Mpango gani tena huo aliopanga?
Mama atakuja hapa kunifuata mimi, ila usimzuie wala nini, wewe mwache anichukue.
Haya tena mapya. Haya.
Yule nani yule? Ah, sei. Hao ndo maana Kipete anamkimbiaga yule. Ah, imeamko itaniponza hii. Ah.
Yule mwanamke nafsi yake haipo katika ulimwengu huu, nafsi yake ipo kuzimu.
Wewe vipi blaza wewe? Eh? Yaani hapo tu ndo mimi na tunapokosana. Yaani masuala ya kuniambia mimi yule mwanamke kwamba nafsi yake sijui iko wapi, sijui iko kuzimu. Mimi hapo ndo tunapokosana. Kwingine kote umeongea fresh kabisa ndugu yangu. Lakini hapo baba unakosea.
Natoka mwanzo kwa hivyo mbishi.
Sikia. Yaani katika hilo mimi sikuelewi. Kwa sababu gani? Wewe mimi sija kutongoza vibwengo ujue ndugu yangu. Ndio maana. Ah, mimi nishafika nyumbani bwana. Ah.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika nafsi.
Kwema.
Kwema, vipi yale?
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi yale?
Safi. Mguuni kwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu? Ah. Haya, mimi mwenyewe asubuhi nilikuja nyumbani kwako pale kupitia nikusalimie, nikaambiwa umeenda gengeni.
Ah, kumbe ulikuwa wewe.
Eh.
Maana mpangaji mwenzangu aliniambia. Sasa sijajua kama ni wewe.
Basi ni mimi nilipita hapa nikusalimie. Nilipoambiwa tena upo nikaondoka.
Nilienda gengeni, kuna mtu nilikutana naye basi akawa amenichelewesha.
Ah.
Sasa dada, nilikuwa nakuja na shida moja. Nilikuwa naomba kesho Samaila kuna safari nitoke naye.
Ah. Basi sawa. We kesho njoo mchukue. Hamna shida.
Basi sawa dadangu.
Haya.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu.
Tulia, nimefurahi sana. Nikadhani na utakuwa upande wa Kipombogo.
Mkuu, unakisikia kigodoro kinachopigwa? Hapa nimekuja kwa heshima yako. Kile kigodoro kipo mtaani kwetu na ni cha mwanangu sana, yaani rafiki yangu, ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza.
Mwanzo mzuri. Na mimi naamini kuna washirika wengine Kigoma nitawaleta. Wewe nenda kwenye kigodoro cha ndugu yako, niache nikalale.
Sawa mkuu, tuondoke.
Bila hodi.
Bwana wewe, vitu pekee napenda kuja kidharura, sawa?
Dharura, uchi wangu na dharura vina wapi? Ulitaka kuniona uchi wangu, si ndio?
Mimi si shoga yako bwana.
Ushoga na uchi wangu wapi na wapi? Ungeuona uchi wangu sasa hivi kungekuwa na ushoga. Ulitaka kunichungulia, si ndio?
Kwani mkuu wewe kupenda?
Hivyo kweli hujaniona mimi wewe? Hujanichungulia. Na hujaniona kweli mimi wewe? Unajua mimi mtu mzima pumbavu.
Kwani mkuu wewe kupenda? Maana kuna vitu vingine usipende kuti.
Kelele. Nyo. Wenzio wamechelewa. Wewe umewahi, si ndio? Anga gani mliopita nyinyi mpaka mnafika kiza kinene kama saizi? Yaani muda umeenda. Time is not rehearsal. Maana yake mnatakiwa mufike muda mwafaka. It is a performance. Maana yake mnatakiwa mjiperformie katika maisha yenu, yani mperform. Tutakutana kule tunapowekaga kikao. Kwanza hichi kijiwe nishaona kabisa hichi kijiwe ni noma. Nikiwekaga kikao hapa lazima mchelewe au hamji kabisa. Mimi ndo kipombogo. Mnanifanya nasikia joto muda wote. Au mnanidharau? Mmekuwa sasa, kuanzia leo mtakuwa mnatembea uchi. Hakuna kuvaa nguo nyeusi.
Bwana gumu hilo bwana. Basi nimepeta sawa.
Ondoke. Shika hapo.
Kipete. Nini hicho?
Bianca.
Bianca ndo nani mume wangu?
Sijali mke wangu. Tukishakuwa makini, tukishatulia vizuri nitakwambia kuhusu Bianca.
Aha. Kwa hiyo nataka nikubali tu kwamba mwanamke nimelala na mume wangu anamuota mwanamke mwingine, mimi nikubali tu nilale. Basi sawa. Si ndio unavyotaka? Mimi nalala. Sasa ole wako unisogelee hapa au uniguse kwa chochote kile. Utajua kama mimi nani. Niache. Mbavu.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani?
Kipete umeua?
Hapana bro, mimi sijaua.
Kipete umeua.
Na ndio maana nilikuwa sitaki ufike chumbani kwangu bro, kwa sababu nilikuwa sitaki ujue siri yangu.
Sasa kama hujaua, huu mwili umeupata wapi?
Kaka, narudia tena, mimi sijaua, ila huu mwili kuna watu walinipa kazi.
Yomo, kwenye huu msala nimekusapoti tu kwa kuwa wewe ni zaidi ya rafiki yangu, ila angalizo isiwe tabia yetu.
Hata mimi mwenyewe sifikirii kurudia kufanya kitu kilichokifanya.
Da, hiyo ni mtihani sana.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Nawasikiliza.
Vipi, nimwambie au utamwambia?
Sikia, tuna milioni 1.
Bado sijawaelewa. Milioni 1 ya nini?
Ipo hivi, si tuna mzigo wetu, tunataka tukupe huo mzigo ukautokomeze sehemu yoyote unaijua wewe.
Kama blaza, ni mzigo gani huo ambao unaofikia thamani ya milioni 1?
Sisi tuna maiti ukaitokomeza sehemu yoyote.
Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho.
Maiti?
Ndio.
Hiyo kazi ngumu sana kwangu.
Ugumu kwa wapi? Kazi ngumu tumefanya sisi. Wewe ni kuinyanyua tu na kwenda kuitokomeza unakojua huko. Asikuone mtu yoyote.
Sawa. Mimi nitaifanya hiyo kazi kwa sababu nina shida na hiyo hela. Mimi na imani nikipata hiyo hela vipengele vyangu vyote nitavimaliza. Ila sitaki baadaye tuje kugeukana.
Hii hapo mwanangu. Fresh.
Ipo wapi?
Fuate.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya.
Nilishindwa kukataa kwa sababu nilikuwa nahitaji sana pesa bro.
Uliwezaje kupata ujasiri huo wote? Na kama hiyo kazi silikuwa ndo imeishia hapo, sasa na huu mwili uliupataje?
Ndio kazi yao nilifanya tu vizuri, lakini nilikuwa sijui ni binti gani. Nilipokuja kugundua ni binti ambaye ni huyu ambaye nilimpenda sana, nilifikiria, ndipo nikaamua kufanya uamuzi wa huyu mwanamke mimi nilimpenda sana sana. Mara kadhaa tu nilipokuwa namwambia ananikataa. Kwa mimi nikaamua nitumie fursa hiyo hiyo nimwahi akiwa bado wa moto. Nikamfukua na nikanaishi naye ghetto bro. Hii ni siku ya pili, lakini blaza huwezi amini, nilikuwa nakaa naye kwa siku bila nafanya naye mara tatu.
Kipete mdogo wangu, umefanya kitu kibaya sana, kitu ambacho yani kiukweli sio cha kibinadamu. Unawezaje kulala na maiti? Unawezaje kufanya mapenzi na mtu ambaye ameshakufa? Unapata wapi ujasiri dogo?
Kaka, ninashangaa tu lakini nashangaa tu lakini mimi si basi.
Dogo, ujasiri unaupata wapi?
Mimi nakuomba kitu kimoja basi. Naomba nisaidie bro, maana akili yangu hapa imefika mwisho kabisa.
Nilichokiwaza mimi blaza sasa hivi nikamtupe tu maana ameshaharibika. Kaka la mwewe, mimi mdogo wako unajua. Tumefanya vitu vingi, si ndio? Nisaidie basi hili bro, nakuomba.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ndugu yangu. Kweli ulichokifanya ni kitu kibaya sana. Lakini sasa haina jinsi kwa sababu kimeshatokea. Mimi nitakusaidia. Sure. Kwa sababu kama kisu kimeshagonga katika mfupa, mimi nikuombe jambo moja. Kwa sababu sasa hivi ushakuwa usiku mwingi sana. Mimi nilikuwa naomba tuvute kidogo muda, yani mpaka pakuchekuche kidogo, alafu ndo tukaweze kufikia umoja.
Kufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, mwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje,
Nitashukuru sana.
Naomba ukaze moyo wako.
nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia,
Yaani kama kisu kimegonga
Sawa.
dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho.
Sawa kaka.
Wewe mwanaume, mbona usikii? Utanielewa leo. Ina maana kumbe kwa tabia yako hivi tabia hii utaacha, utaacha. Wewe.
Vipi asubuhi hii?
Vipi nini? Sio shemeji yako mpuzi mmoja huyo, malaya mkubwa. Eti nimelala kitandani, yani amelala na mke wake, anaota mwanamke. Bianca, Bianca, Bianca. Anaota mwanamke. Yaani ananikunguta mimi anasema malaya, kumbe yeye ndio malaya namba moja. Liangalia vile sura yake zito kama futari ya magimbi. Lione tumbo lake. Yaani huyo mwanamume shetani huyu. Aeleweke.
Wewe nini?
Nini na wewe? Unajileta leta hapa. Lione vile yanakuhusu. Mjinga kabisa wewe.
Shemeji pole.
Asante.
Kwani huyo Bianca alikuja tena hapa?
Hajaja tena, yeye anadai kwamba siku sijui nimemuota. Lakini kiukweli shemeji, nikwambie tu, huyu Bianca mimi sina mahusiano naye na wala sijafikiria kabisa kwamba nitakuwa na mahusiano naye. Lakini yani hata kinachonitokea shemeji yangu mimi sijui. Yani naona kabisa narudi nyuma yani. Ila nashukuru shemeji yangu, asante kwa msaada wako. Kapumzike.
Kaka, kaka, kuna kocha. Asi. Haya.
Kula matena.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona